Ni siku ya Ijumaa katika chuo cha kiufundi cha Kabete National Polytechnic. Mamia ya watu walikusanyika kwa hafla adimu ya siku ya kitamaduni kusherehekea tamaduni na mila mbalimbali nchini. Kuanzia ushanga wa rangi nyekundu na wa kipekee wa Wasamburu na Wamasai hadi sketi za majani za jamii ya Akamba na shuka na nguo zilizovaliwa kwa uangalifu za jamii ya Gusii.
This was the song which was sung by young men and women during happy occasions. And also this song explains the Gusii culture. That's the way of dressing, dancing, and naming of children.
This is a remarkable event that always reminds us that we have our own tradition, we have our own cultures where we came from, we have our own places that we call home. That's why we have this special day.
Ukumbi ulikuwa mchanganyiko wa tamaduni huku washiriki wakionyesha urithi wao wa kitamaduni uliojaliwa kupitia mavazi, muziki, densi na maonyesho ya kisanii. Kilele cha hafla hii ya kitamaduni ya TVET walikuwa washikadau katika sekta ya elimu ambao walitaka kusisitiza zaidi umuhimu wa kujumuisha masomo ya kitamaduni katika mtaala wa shule ili kuziba pengo kubwa lililoko baina ya utamaduni wa jadi nchini na maadili.
It is not very good to throw our history behind, and that is why we did have to keep with it. And even the Western culture that we may be trying to adapt, remember it's also culture in the other Western countries. So we still have to keep ours because that is where we belong.
Waliongeza kuwa hafla hiyo ya kitamaduni ya kila mwaka pia huwapa wanafunzi jukwaa la kuonyesha na kutumia vipaji vyao.
You also know that outside here in this country, we have some great artists who are not so gifted academically, but they are earning quite a lot.
Opicho Chemtai, Darubini.